Baadhi ya viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Garissa wameelezea wasiwasi wao kuhusu kuchipuka tena kwa magenge ya wahalifu. Viongozi hao wakiwemo mbunge wa Dadaab Mohamed Dahie na Sofia Abdi wa Ijara wanasema kwa miezi 6 iliyopita kumekuwa na mauaji katika sehemu kadhaa mjini Garissa yanayotekelezwa na magenge hayo. Wanasiasa hao wametaka vitengo vya usalama kuchukua hatua za dharura kukomesha mauaji hayo na ubakaji pamoja na kuwasaka wahusika.
Be the vessel of change.
We cannot compromise on maslaha issues.
We have had issues of illegal firearms, even in this town itself. Illegal firearms in the hands of gangs and criminals who are marauding around, protecting land, I don't know for what. We want to challenge the leadership, including myself. Let us address that issue because there are so many people who have been killed in Garissa town. There are women who have been raped. People cannot, you know, land has become very, very serious.
We want peace, we want stability, we want development, we want honesty, we want inclusivity in everything that takes place here. We as leaders, we are happy to serve the people in an honest, in an open, in a transparent manner. Now that we are going closer to election again, we want peaceful elections to take place in this county.
Garissa ni ya kila mtu, na Garissa hata wale ambao si wa Somali wakija wana haki ya kuwa na ardhi hapa. Kwa hivyo sisi tutajaribu kutafuta hiyo suluhisho, na mimi mwenyewe nitajaribu kuhakikisha kwamba viongozi hawa tutaenda hata kama ni kwa Cabinet Secretary Matiang'i, tuende tumuone kwa hili jambo la ardhi kabla halijaharibika na kabla halijaleta madhara kwa kila mtu.